Suleiman ana undani wa taarifa hii.
Kiume wamekuwa wakifanyiwa ukatili, lakini pia watoto wa kike wamekuwa wakifanyiwa ukatili, wanawake wamekuwa wakifanyiwa ukatili, lakini pia tunaona kuna wanaume nao wanafanyiwa ukatili.
Akizungumza wakati alipokamilisha ziara yake kuhuisha kata ya jumuiya za wanawake UWT wilaya Kigamboni na Temeke jijini Dar es Salaam, ambapo pia alitoa vitendea kazi katika kata hizo, amesema matukio hayo ya ukatili na udhalilishaji yanapaswa kukemewa kwa nguvu zote.
Angalia kwamba wazee wetu waliishije na waliwezaje, kwa nini mambo haya hayakuwepo. Naamini kwamba inaweza ikatusaidia. Kwa hiyo kuna mambo ambayo tunafaa kwenda nayo kwa mustakabali mzima wa taifa letu. Kuna mambo ambayo tunatakiwa kuyaacha ili kwenda na utandawazi. Kwa hiyo niendelee kuomba sana kwamba masuala haya mimi nimekuwa nikiita kwamba ni vita. Tuko vitani, tuendelee kuzungumza. Mapigano yetu ni mdomo. Kadiri ambavyo tunazungumza, kadiri ambavyo tunaelimisha, ndivyo ambavyo tunaweza tukajikuta kwamba vita hii ya ukatili tunaishinda.
Wanawake kwanza tumechukizwa na kitendo ambacho si cha kiutu, si cha kiubinadamu, kinatuondolea nguvu, kinatuondolea hari. Tumeungana pamoja kuhakikisha tunaendeleza elimu na tunaziwezesha kamati zetu zinazopinga ukatili wa kijinsia za ngazi ya wilaya na kwenye makata, ili kutoa elimu kwa wazazi mashuleni, kwa wazazi kwenye mikusanyiko mbalimbali, lakini pia kupitia mabalozi wetu wa mashina pale tunapowagusa raia wetu.
Aidha, Ikupa akakumbusha UWT katika wilaya hiyo kuhakikisha wanawahimiza wana CCM pamoja na wapenzi wa chama hicho kujitokeza katika uboreshaji wa daftari la mpiga kura, lakini pia kujitokeza katika upigaji kura na kukichagua Chama cha Mapinduzi.
Ziara yangu kama ambavyo nilisema toka mwanzo ilikuwa ni ya kuongeza nguvu kwenye jumuiya ya UWT kwa maana ya ngazi ya kata, na hasa ikizingatiwa kwamba tunaelekea kwenye chaguzi mbalimbali. Nafahamu kwamba kutakuwa kuna vikao vingi, kwa hiyo nikaona iko haja niweze kuongeza nguvu. Si kama viti havipo, vipo. CCM ni chama kubwa, CCM ni baba lao, kwa hiyo viti vipo, lakini nimeona kwamba niongeze kwa sababu daima hakuna kitu kimewahi kutosha. Kwa hiyo nimeona kwamba niongeze ama niongeze nijazie kidogo pale ambapo pana utoshelevu. Kwa
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Shukran Hamisi Suleiman. Katibu Mkuu